Wapenzi watizamaji, mambo vipi? Shukrani kwa kuwa na sisi na kuendelea kutoa sapoti mara zote. Saizi tunafahamu moja kati ya tukio ambalo limechukua headline sana kwenye mitandao ya kijamii ni ndoa, sijui tuseme ndoa ya namba ngapi ya kwake Masoud Kipanya. Ametrendi sana kwa sababu kafunga ndoa ya siri na mrembo akifahamika kwa jina la Hidaya. Mapicha picha yameshasambaa huko kwenye mitandao. Kama unavyojua kibongobongo, ukishakuwa star kuwa na siri ni ngumu sana. Sasa zimeshavuja na baada ya kuvuja mambo yakawa mengi sana kwa social media. Sasa Mange Kimambi alikuwa moja kati ya watu ambao wamelizungumzia hili swala la Masoud Kipanya kuoa mke mwingine akiwa ni mke wa tano. Sasa baada ya yeye kulizungumzia hili swala akasema ameongea na mke mwingine wa kwake Masoud Kipanya na mahojiano yapo Mange App. Sasa baada ya hicho kutokea, Mama Malcolm ambaye ni mzazi mwenza kwake Masoud Kipanya akapaniki kinoma noma baada ya kuhusishwa kwamba kaongea kwenye exclusive interview ya Mange App. Sasa amepaniki sana na akatoa povu zito sana akieleza hivi: kuna taarifa zinazoonekana mtandaoni kwamba nimeongea na Mange Kimambi hapo kuhusu mke mpya wa baba mtoto wangu Masoud Kipanya. Sikufanya mazungumzo na mwandishi yeyote yule kuhusu kusalitiwa na Hidaya. Hidaya alitujua kupitia kaka yake ambaye ni rafiki wa baba yake Malcolm na Malcolm mwenyewe. Kwa namna story ambayo ilivyoandikwa, watu wanaweza kujiuliza aliandika ameyatoa wapi? Upo uwezekano mkubwa kuna mtu anayefanya yote haya kwa lengo lake binafsi. Nachukua vipande vyenye uhalisia na kutengeneza taarifa kamili. Mimi na baba Malcolm tuliachana miaka mingi sana na tukabaki kuwa marafiki wakubwa kwa faida ya watoto wetu, ya mtoto wetu. Kama dini yetu ya Uislamu inavyoruhusu, ana uwezo wa kuoa wanawake wanne. Kama dini yetu ya Uislamu inavyoruhusu, ana uwezo hata wa kumuoa binamu yangu kama akitaka. Naanzaje kushangaa na kuumia kwa Masoud kumuoa rafiki wa mwanangu? Taarifa hiyo sio ya kweli, Hidaya bado ni mdogo wangu. Sasa ameandika haya Sara Chande kupitia ukurasa wake wa Instagram akijaribu kutoa ufafanuzi kwa kile ambacho Mange Kimambi kakifunguka kupitia Mange App. Sasa Mange baada ya kuona malalamiko ya Sara, anaye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akaibuka na kusema hivi: Mama Malcolm, acha kukurupuka na kuna usiniuzi kabisa. Naomba uswipe picha ya pili uone kilichoandika kwenye app. Nani kasema wewe umeongea na Mange Kimambi app? Nani kasema? Kwani wewe ndo mke wa kwanza wa Masoud? Wesi uliachwa Solemba siku nyingi. Jana niliandika kwenye app kwa kirefu kuwa wewe na Masoud mlishaachana siku nyingi sana. Fanya kuswipe uone ulichosema wewe kuhusu mahusiano yako ya sasa na Kipanya. Ni kama umerudia nilichosema mimi. Sasa uongo wangu uko wapi? Mke wa Masoud tuliyeongea naye anaitwa Salma Masoud Kipanya, sio wewe, okay? Wewe tuongee na wewe kama nani? Jiheshimu bwana. Unataka kunifanya mimi nionekane muongo? Acha kuharibu kazi za watu. Kuna familia zinakula na kuvaa kupitia hii app. Kwa hiyo ukinichafua kwa uongo lazima tupambane na wewe. Sasa kama ulikuwa unajua na ulikubali huyo mdogo wako, sijui rafiki yako kuolewa na Kipanya, mbona haukuwepo harusini? Mbona hukwenda kusherekea kwenye harusi ya mdogo wako kuolewa na ex wako? Bora ungekuwa mkweli tu kwamba Salma alisema kaonea harusi mitandaoni, wamekupanga uje kutuchafuria brand yetu na kuwasafisha wao. Koma kabisa, mimi ni dada wa taifa, sinaga habari za uongo. Ameandika haya Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamjibu Sara Chande ama Mama Malcolm ambaye ni mzazi mwenza Masoud Kipanya, mtangazaji wa muda mrefu sana kwenye industry ya habari, ambaye amefunga ndoa juzi na ikawa gumzo kwa sababu tayari watu walijua ana wake wa kutosha, lakini pia ameongeza mke kwa siri Na mke wake wa kwanza akaona haya kupitia mitandao na ikabidi afunguke kupitia huko kwenye Mange App. Salma Masudi Kipanya ambaye ni mke wa kwanza kabisa, ukiacha huyu baby mama ambaye alizaa na Masudi Kipanya ambaye ni Sara Chande. Sasa mengi yameibuka, story ni nyingi sana na watu wengi wamemuunga mkono Mange Kimambi kwamba alichokiandika ndicho alichosema hata yeye. Na of course Sara Chande baada ya kupewa za uso na Mange Kimambi ikabidi aende aifute ile posti na hajasema lolote lile lingine kuhusiana na kauli ambayo ameitoa Mange Kimambi. Kiufupi, hili swala limeendelea kuleta mkanganyiko huku likizidi kuibua stori za hapa na pale, na watu wengi kwa social media wanajiuliza ikiwa Masudi Kipanya tayari alikuwa na wake wanne kama dini ya Uislamu inavyoruhusu, ilikuwa vipi mpaka akaongeza mke tena, mke mwenyewe kamchukua mke ambaye ni rafiki wa karibu kabisa wa ex baby mama wake. Sasa maswali ni mengi na watu wanajiuliza vitu vingi sana, lakini pia ukitizama kwenye post ya Mange Kimambi ni kama vile anamwanika Sara Chande kwamba yes, anajifanya yupo okay, lakini kaumizwa sana na kilichotokea, ndio maana hakuweza hata kuhudhuria kwenye hiyo shughuli ambayo ilifanyika kwa siri, lakini ikaibuka na mengi sana ambayo mpaka hivi sasa bado ni gumzo, huku pia yakipelekea stori za hapa na pale kuibuka na hivyo kufanya mambo kuzidi kuwa mengi, japo tu kuwa muda hautoshi. Na of course Mange Kimambi amefunguka zaidi na kusema ana declare war, ama vita kwa Sara Chande endapo ataendelea kuuma msimamo na kuendelea kuchafua brandi yake, kwa sababu brandi ya kwake Mange Kimambi inategemewa na watu wengi sana ambao amewaajili na wanapata riziki na mkate wa kila siku kupitia kile ambacho wanakiripoti kupitia Mange App. So mambo ni mengi sana na vitu vinaendelea kuibuka vipya, huku mikanganyiko ikizidi kuwa hapa na pale, na hivyo kutufanya tuzidi kupata ya kuzungumza na kuendelea kuyaleta kwako wewe mpenzi mtizamaji. Japokuwa kwa sasa sijajua ni kitu gani kinakwenda kutokea, but one thing for sure nachojua nikijua kuna lolote lile jipya lingine limetokea obvious. Kama unavyojua mimi nitafanya tu kurejea hapa kuja kukujuza pia, kwa sababu ni kazi yangu kuhakikisha unajua pia. Muhimu sasa unachotakiwa kufanya wewe mpenzi mtizamaji kwa sasa hivi ni kuendelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee kitakufanya uonekane umetisha sana tu. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao. Kwa heri.